Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Serikali ya mkoa yaridhishwa na ukarabati mkubwa unaofanywa katika kiwanda cha chai cha Mponde.
Tunahamasisha tupate chai zaidi ya tani 50,000. Kwa hiyo hata ndugu zangu hawa wa PSSF na WCF, maelekezo ambayo mimi na wao sasa tumekuja tumekubaliana hapa ni kwamba awamu ya kwanza ni kuhakikisha basi hiyo chai iliyokuwepo sasa hivi ipatikane, ije iendelee kuchakata. Mkakati wa pili sasa ni tunaenda kwa wakulima kule juu na kuwaambia kwamba limeni chai, kiwanda kinafanya kazi. Mkakati wa tatu ni kuongeza uwezo wa kiwanda ili kiwanda kichakate mpaka tani 50,000 60.
Hosea Kashimba, mkurugenzi wa PSSF, pamoja na John Mduma, mkurugenzi mkuu wa WCF, hapa wanaeleza mategemeo ya kuanza kwa uzalishaji mara baada ya kukamilika kwa ukarabati unaofanywa kwa sasa, lengo likiwa ni kufikia sehemu waliotegemea.
Na kazi ndogo iliyobaki ni kwenye boiler ambayo tunategemea tutapata mkandarasi wa kuifufua boiler ile. Matarajio yetu ni kwamba Januari itakuwa tayari, na ikifika mwisho wa Januari tutakutana tena hapa kwa assess kuona mazingira ambayo kiwanda hiki kimefikia, ili sasa kama alivyosema mkuu wa mkoa tupige mbiu kwa wakulima ya kuandaa mashamba na kuleta chai kwenye kiwanda.
Tunalindwa na kanuni kadhaa. Mojawapo ya kanuni tunazolindwa nazo ni kanuni ya kuleta impact, manufaa kwa jamii. Ile ndio ambayo imetufanya tukaona kwamba uwekezaji katika kiwanda hiki cha Mponde utatuletea na sisi mchango kama mfuko kwenye maisha ya wananchi wa hapa Mponde.
Mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalista Lazaro akabainisha umuhimu wa kiwanda hicho, huku mwakilishi wa wananchi Richard Mbuguni, diwani wa kata ya Mponde, hapa akaishukuru serikali kwa juhudi wanazozifanya.
Kwa jitihada ambazo zimeshaanza kuonyeshwa na serikali kuu pamoja na serikali ya mkoa, imetufanya sisi sasa tuwe na matumaini kwamba kiwanda hiki sasa kitaanza. Uchumi wa halmashauri ya Bumbuli unategemea kilimo cha chai, na sisi kata hapa Bumbuli tuna kata 18. Kati ya kata 18, kata 14 ndio zinalima chai.
Mkulima anachosubiri sasa ni lini kiwanda hiki kitafunguliwa tulete majani ya chai hapa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita.